Mume wako unayemuita mchungaji, naye huyu kakangu naye ni mchungaji. Mchungaji ambaye haogopi hata dhambi. Mchungaji ambaye anadiriki kumua ndugu yake. Hivi kaka wewe kwanza ulikuwaga ni mchungaji au ulikuwa una act wewe? Eh? Maana nashindwa kukuelewa. Yaani wewe sura yako ni ipi? Sura yako ni hii ya sasa hivi ambayo ndio sura yako halisi au ni ile ya nyuma ndio sura yako halisi? Unajua unanichanganya sana wewe kakangu.
Dada, tusiende mbali sana. Aombe msamaha kwa dhati, nimependa kusema kwamba hapo awali anastahili kusamehewa dada. Yaani furaha yetu sisi na mke wangu tulitamani tukae kwa pamoja na kwa umoja, na ikimpendeza Mungu tupike chakula, alafu katika hicho chakula tukae wote kama familia tuweze kula. Ama unaonaje hiyo mke wangu?
Yeah. Hilo pia ni wazo zuri wifi. Na nyumba ambayo inashirikiana kwenye kila kitu, kwenye chakula na kushirikiana kwa kila kitu, ni nyumba ambayo ina upendo ndani yake. Kwa hiyo sisi tumeona ingekuwa ni vizuri kabisa kuondoa vinyongo na tuone kabisa kwamba tumesameana kwenye hili. Tungepika tu chakula tukala kwa pamoja sisi na wewe wifi yangu.
Na dada anapenda samaki.
Yeah, najua.
Kaka, mimi Brina sitokuja kukaa nikala chakula cha humu ndani kwako mpaka huyu kikaragosi aondoke.
Hey! Dada, njoo kwa utaratibu. Alafu Ibrahim, hey, nyamaza.
Mke wangu sawa.
Naongea na huyu dada yako hapa. Nisikilize nikwambie dada. Umekaa umezungumza na kakako, nimekaa na wasikiliza tu. Yaani hapa nimekaa kuna kitu kinanisokota hapa rohoni. Yaani kinanisokota kinataka kitoke. Nimekuvumilia na unanijua vizuri kwamba mimi sio mtu wa hivi. Mpaka nimeamua kuja hapa na mume wangu, inamaanisha kwamba tumeamua kukaa kama familia, tunahitaji amani kutoka kwako. Hatutaki shari na wewe. Kwamba tumekuja kuitafuta amani na sio shari. Lakini naona kama vile wewe huelekei. Yaani kama vile wewe hutaki amani. Unataka tu muda wote tuwe na malumbano sisi na wewe. Unaitaka vita. Kwa maana hiyo kama unataka vita iendelee, si ndio maana yake? Sasa nisikilize. Sisi sio kwamba tumechanganyikiwa, hatuna akili. Hiyo vita unayoitaka wewe na mimi naitaka. Mimi naomba hivi, vita hapa iendelee. Yaani hata ikiwa ni mimi peke yangu, jeshi la mtu mmoja, mimi na wewe vita itaendelea. So unataka timbwili dada? Timbwili hapa lipo. Siogopi chochote, mpuuzi wewe.
Hey. Makubwa nilitaka kushangaa mbwa alozoea kubweka asibweke.
We mchungaji, we mchungaji, nisubiri. Vipi hapo?
Vipi?
E Bwana nisamehe. Shikamoo mchungaji.
Malaba, haujambo?
Sijambo.
Ndio.
Nina neno juu yako.
Wewe una neno na mimi?
Ndiyo.
Neno gani?
Neno la Mungu linasema, wamchao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Kwanza mchungaji, umetikisika.
We mtoto wewe, nani katikisika?
Wewe ndio umetikisika.
Nani katikisika mtoto?
Wewe hapo mchungaji
Wewe, shwaini wewe.
alivyotikisika.
We mtoto, umetumwa
Ndiyo.
na nani?
Mungu.
Ukiona wakubwa au mambo ya wakubwa, jifunze kunyamaza.
Mimi nikinyamaza mawe yatasema.
Mawe yatasema. Kwa nini?
We mchungaji, we rudi kwenye nafasi yako,
Nirudi kwenye nafasi yangu. Kwa nini?
maana roho za watu zipo mikononi mwako.
Sawa.
Kwa hiyo umechukia?
Leo nimekuja mahali hapa kukuletea habari njema. Na habari njema ambazo nimeleta mahali hapa, natamani mwanadamu upate kujijua ya kwamba wewe ni nani.
Inafahamika watu tumekaa katika maisha yetu, wengine tuna maumivu ndani ya moyo. Hii ndio sababu neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tu mifano ya Mungu. Ninaposoma ile Mwanzo 1:26, neno la Mungu linapata kuniambia ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa utaelewa ya kwamba dhumuni la Mungu katika maisha yako ni kukufanya kwa mfano wake. Hii ndio sababu wewe ni mfano wa Mungu. Kuna viumbe vingi vimeumbwa, lakini vyote viumbe si mfano wa Mungu, bali ni wewe pekee ambaye Bwana alikuamini akakuumba kwa mfano wake. Sasa kama wewe ni mfano wa Mungu, unaelewa ya kwamba wewe ni mtawala. Maana neno la Mungu linapata kuniambia tumfanye mtu kwa mfano wetu aende akatawale. Sasa unaelewa mamlaka ya Mungu ambayo ameweka juu yako mwanadamu ni ya kwamba ukatawale. Natamani mtu mmoja apate kunisikia sauti hii ili aweze kukombolewa. Alalalala, barikiwa sana kijana. Mungu akubariki sana. Nisikilize mtu wa Mungu, ninapoleta taarifa hii ya kwamba leo wanadamu hatujapata kuzingatia mioyo yetu. Hii ndio sababu tumekuwa tukilia machozi. Hii ndio sababu tumekuwa tukinungunika sana. Sasa wengi tumeshindwa kufanikiwa kwa maana ndani ya mioyo yetu tulijaza vitu vingi sana. Hii ndio sababu neno la Mungu linasema ya kwamba linda moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zitokapo. Sasa utaelewa ya kwamba mwanadamu anapojaza vitu ndani ya moyo wake lazima atatawaliwa na sauti ambazo zitaongea ndani ya moyo wake. Kabla tujaanza kulinda mume, tunaanza kulinda roho zetu. Kabla tujaanza kulinda mke, tunaanza kulinda roho zetu. Nataka mtu mmoja.
Mchungaji, lete maneno. Mwaga neno mchungaji.
Ehe, bora nimekuona dada.
Kuniona huko kwema?
Kwema.
Nipe habari, unaonekana umekuja na habari moto moto. Kama umbea, yani umbea umejaa.
Ngoja nikuambie.
Niambie mdogo wangu.
Dada, nimekutana na yule mchungaji.
Baba mchungaji? Yupi yule mchungaji?
Ndiyo. Yule aliyologwa.
Wewe Alice wewe. Wewe umejuaje mambo yao kulogwa?
Tunasikiaga watu wakisema amelogwa.
Wewe nengeneka. Mimi sipo. Akija kukusikia mwenyewe mimi sipo. Watu walikuwa mambo ya umbea umbea wewe.
Tulimshauri dadake mchungaji akamboni na yaiviza.
Ndiyo, ni kweli mshauri, lakini wewe hayakuhusu.
Ndio maana anasema amelogwa. Sasa dada, hata mimi nimemshauri.
Umemshauri nini mdogo wangu wewe?
Nimemwambia arudi kwenye nafasi yake.
Yake nafasi yake ipi?
Si kumtumikia Mungu.
Lakini kama linaleta maana kidogo. Lakini mdogo wangu saa ingine unakuwa na akili wewe.
Ndio uache kuwashauri watu mambo ya ajabu.
We koma wewe.
Kama wewe unaoshauri wenzako mambo ya ujinga.
We koma wewe. Alafu Alice, jua nafasi yangu. Mimi ni dada yako. Si unanielewa? Si unasikia? Si umetegesha tu masikio hapo unaniangalia? Nakwambia.
Neka kuna nafasi yako.
Kidogo tu maneno mengi. Ndio maana kinenepi.
Sala, hadi huko umenifuata mke wangu?
Wewe Ibrahim unajielewa kweli wewe? Unadhani nimekufuata kwa wema, sio? Si ndio? Kwa hiyo huo ndio upumbavu ambao unaufanya, si ndio? Ukaondoka asubuhi ukasema kwamba unaenda kutafuta pesa. Hii ndio namna yako ya kutafuta pesa, kuja kunidhalilisha huku barabarani.
Sala mke wangu, kumbuka kuna nyakati inabidi nisimame katika nafasi yangu. Na Sala, unaelewa fika mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa nimekuja mahali hapa kwa maana kuna muda Sala ndani yangu ninasikia kiu ya watu waweze kusikia neno la Mungu. Sijui unanielewa vizuri mke wangu mzuri.
Hivi Ibrahim unajielewa kweli wewe? Eh? Unakaa hapo unahubiri neno la Mungu. Kuna mtu anayekusikiliza hapa? Wewe unahubiri unapiga makelele. Au uone kama kichwa chako kiko sawa? Kabisa unakaa hapa unahubiri, unamhubiria nani hapa anayekusikiliza hapa? Kila mtu ana mishemishe zake hapa. Nani anayekusikiliza upumbavu wako unaongea hapa?
Ibrahim, sitaki kufedheheshwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo tangu umetoka asubuhi mpaka umefika muda huu ndio umefika, ndo kazi unaoifanya hapa, si ndio?
Sala, imani chanzo chake ni kusikia, nako kusikia kwaja kwa neno la Kristo. Kuna mtu Sala mahali hapa, inaweza ikawa yuko nyumbani, kuna mtu ende kwenye biashara yake, anasikia sauti hii. Kwa maana Sala, unaelewa ya kwamba kama mimi sitasimama na kuimba kuhusu neno la Mungu, mawe yatasimama na kumtukuza Mungu. Sala, ninaogopa sana mawe yakisimama na kumtukuza Mungu. Ninaomba unielewe mke wangu, nisimame na kufanya kazi hii.
We, ishi hapo hapo. Tena usinifanye muundazimu. Nimekuja hapa, kilichonileta hapa ni njaa. Umeniacha nyumbani, hujaacha hata mia. Ukategemea mimi nitakula nini huko nyumbani? Ndio nitaka nikusikilize unapohubiri hapa ndio nikale huko nyumbani kwangu au wewe usiniletee za kuleta. Nataka hela ya kula. Watu hapa. Alafu ulipokuwa una akili, unalopoka lopoka tu. Yaani watu wanakaa wanakuangalia, si aibu ya fedha ya Ibrahim kweli? Wewe unapenda kunitia aibu wewe. Hivi fikiria watu wanapita tu ambao wanakufahamu wewe mume wangu. Watanifikiriaje mimi? Utanichukuliaje mimi? Wewe unapenda kujitoa akili wewe.
Kwa Sala, unapenda nifanyaje mke wangu?
Sitaki unachokifanya. Tena ukiache mara moja. Na sana unanielewa vizuri nikizungumza kitu. Alafu kwa muda ambao umetumia kukaa hapa, hii ndio pesa ambayo umeipata, si ndio?
Ndio mke wangu.
Hii pesa ndio ya kula leo, si ndio manake? Kwa hiyo umekaa hapa muda wote tangu umeondoka nyumbani umekuja kupoteza muda hapa.
Ndio mke wangu.
Kwa hiyo hii ndio pesa ambayo umetoka tangu asubuhi ndio uko nayo hapa, si ndio? Sasa nakwambia hii hela ile hutokula hata mia. Umenielewa eh? Hii hela nitaenda kula mimi na nitajua nitaenda kula kitu gani, mpuuzi wewe. Sasa ni hivi, unatafuta sehemu ya kwenda kula leo, maana sina mpango wote wa kupika, mpuuzi wewe.
Sala.
Wewe usinizoee mimi, pumbavu wewe. Na ukimaliza kufanya upuuzi wako hapa, naomba nikukute nyumbani. Sio ukanitibua kabisa, naomba nikukute nyumbani haraka iwezekanavyo. Mshenzi wewe.
Sala mke wangu.
Ibrahim, umeshaanza tena nini tena saizi na unaona kabisa tunafanya kazi muda huu.
Si unajua mke wangu mimi ninakufurahia sana. Unajua kuna watu wanatuoneaga wivu sana.
Unafikiri binadamu kuna vitu ambavyo wanaishiwa mume wangu? Yaani watatoka kuongea hili, wakiona wameshinda huku, wataendea huku. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi yani sio kitu ambacho nakiwazia sana, wache waongee wanavyoona. Muhimu mimi na wewe mume wangu tunapendana sana.
Sasa kasoro inakuja pale ninapojitoa juu yako ili wewe ufurahi, ni chuki kwao.
Ndio matatizo yanapoanzia hapo. Hao ndio watu ambao hawajielewi kabisa na hawajitambui. Yes, kwa sababu mwanaume kufanya majukumu yake kwa mke wake sio kwamba ni amelogwa.
Ndio.
Ni upendo tu ambao unamsukuma anafanya vile vitu. Alafu kingine unajua nini Ibrahim? Unaona hizi kazi unazofanya nyumbani?
Hizi nilikunja mke wangu.
Na umeweza kukunja vizuri, umejuaje?
Hii yote Sala ili tuwe ufurahi. Nyekundu hii.
Na umekunja vizuri mume wangu.
Nilikunja hizi mke wangu.
Ulijulia wapi kazi za kukunja hivi nguo jamani?
Lazima nijifunze hii yote kwa sababu ya kukushangaza. Hii yote Sala ili tuwe ufurahi. Sara, tekeja kidogo hapa bwana.
Ai.
Unajua vipi? Mpaka napaliwa. Sala, ile bustani ya Edeni aliyokuwa anaizungumzia Mungu ya Adamu na Eva ndio hii. Unajua nyumba ni furaha.
Yeah.
Mnaweza mkawa na fedha lakini ndani mkawa mnapishana hivi. Lakini angalia mimi na wewe.
Kweli. Sasa nikwambie kitu kimoja Ibrahim.
Ndio.
Sipendi mambo yako ya kuwa unatoka hapo unaenda huko barabarani kupiga piga makelele yasiyokuwa na faida. Maana unaenda huko unaongea unalopoka lopoka vitu vya ovyo ovyo, afu hakuna mtu ambaye anakusikiliza kule.
Sasa hizi mke wangu sitatoka kwenda kuhubiri kwa sababu neno lako kwangu nilikwambia ni sheria. Unanielewa mke wangu? Alafu kitu kingine mke wangu, wanaotuonea wivu mwaka huu imewaramba. Lakini Sara, leo Ukimaliza kukunja hizi nguo, nilikuwa ninaomba uweze kunipa mwili wako niushughulikie, kwa maana ni muda mrefu hujanipatia mke wangu mwili wako. Na kama unavyoelewa ya kwamba sisi wanaume tunaweza tukaamua maamuzi ya ajabu sana kipindi kichwa cha chini kimesimama. Kwa hiyo kichwa cha chini kinapolala tunakuwaga tuna maamuzi sahihi sana, mke wangu Sara. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba siku ya leo, kwa sababu ni siku nyingi sana hujanipatia mke wangu, nilikuwa naomba uweze kukilalisha kichwa cha chini ikikupendeza mke wangu.
Kwa hilo mume wangu, na kwa jinsi leo ambavyo umenifurahisha, hautaki kuomba kabisa.
Ndio.
Yaani wewe ni mtu wa kupewa tu muda wote leo unavyotaka.
Bwana Sara.
Yaani leo ninakupa, na sio kukupa tu, yaani nakupa katika viwango vikubwa ambavyo hujawahi kuvipata kwa muda mrefu.
Sara. Kweli?
Yaani leo ni mwisho.
Asante mke wangu. Mungu atatubariki sana.
Amina, amina.
Mungu atatubariki sana. Na wale wanaotuonea husda, roho itawashuku.
Tena itawashuku sana maana hatuna mpango wa kuachana leo
Wala kesho, wala kiama pia.
Sisi tuna ndoa ya madhabahuni mume wangu.
Ndio mke wangu.
Ndoa ambayo ni ya milele, ya milele yote. Kwa hiyo kama ndo wanakaa kusubiri mimi na yeye tutakuja kuachana, hiyo ni bado sana kwa upande wetu.
Ndio mke wangu. Imewalamba.
Imewalamba.
Imewaramba. Ndio Sara mke wangu. Tumemaliza kazi zote. Ni wakati wa sisi kufurahia.
Vipi lakini ulishaoga?
Nilioga mke wangu, au nioge tena?
Kweli? Hamna, leo sitaki nikusumbue sana.
Ndio.
Maana mimi na yeye labda tusumbuane tu kitandani, ila sio hivi.
Karibu.
Haya mume wangu, basi vua kwanza saa.
Sara bwana.
Hii saa yako jamani, kuja nikuvua. Yaani leo usihangaike na kitu chochote mume wangu.
Ndio.
Sawa.
Asante mke wangu. Namshukurugi Mungu sana kwa kunipa wewe. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu huwezi ukamwomba mkate akakupa jiwe.
Karibu kwenye uwanja wa vipaji.
Uwanja wa vipaji. Sara. Sara. Kweli unanipa.
Nakupa leo mume wangu ichape muda wote.
Sara, nasikia kutetemeka.
No, no, usitetemeke mume wangu.
Sara, naomba tuombe kwanza.
No, Ibrahim.
Sara, tuombe. Sara, naomba tuombe kwanza.
Tuombe jamani.
Sara, unajua hili ni sawa na ibada.
Hapana. Nimekumisi zaidi.
Sara, ni sawa na ibada.
Hapana.
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku. Kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu. Mama mchungaji mdomo kama upanga wa chuma, akiamka asubuhi anaanza lawama bila huruma. Waumini wakija karibu, watakatifu wa Bwana, lakini ndani ya nyumba ni vita kila kona. Mchungaji anahubiri juu ya amani na upendo, lakini moyo wake umejaa majeraha na majonzi ya ndani mno. Nyumba imebeba siri nzito, kicheko cha nje ndani, machozi yapo fito. Watoto wananyamaza wakisikia sauti kali, mapenzi yamechoka kama taa iliyokufa mbali. Nyumba ya mchungaji, moto hauzimiki. Mama mchungaji akiongea, kila moyo unatikisiki. Kanisani haleluya, nyumbani ni machozi. Maneno yake yanauma kuliko visu vya watesi. Nyumba ya mchungaji.